Maana yake share moja ni asilimia moja ya share ni milioni 400. Kwa hiyo ili mtu aingie kwenye board, kwa mfano tukiwa na same value kama Simba, anapaswa huyu mtu kuwa na milioni 400 mara 12.25, which is around 4.9 billion.
Mara Bilioni.
Yaani bilioni 4.
Bilioni 4.9, yani almost bilioni 5.
Kwa hiyo mtu atumbukize mle afu akafanye vurugu.
Kwa hiyo aweke bilioni 5 pale alafu akafanye vurugu na pesa yake iko pale ndani.
Akafanye vurugu.
Kwa hiyo nimhakikishie tu mwanachama na mshabiki wa Young Africans, atakaye kuwa na nafasi ya kuingia kwenye board ni mtu ambaye ameweza kuweka kiasi kikubwa cha pesa kiasi hicho.
Kubwa cha fedha.
Hatutegemei kuwa na mtu wa ajabu atakayekuja kuleta vurugu akiwa ameweza kuspend hizo pesa zote.
Bwana.
Ni kwamba umekuwa ni mwanga wa vitu vingi ikiwemo usajili, yani kila tukio umekuwa ukihusishwa nalo, na ikionekana kama jambo linapoenda vizuri basi wewe unakuwa hauna shida, lakini linapoenda vibaya shida zote zinakuja kwako. Yani wewe kwenye masuala labda ya usajili unaonekana uko mbele kwenye ile kukamilisha, lakini na kuna baadhi ya wajumbe wanalalamika kwamba hawashirikishwi. Ili wewe unalizungumziaje?
Kitu kimoja ambacho nafikiri kuna tafsiri na nyie watu wa habari mnapaswa kuwa watu wa kwanza kueleza uhalisia wa mambo ni kwamba sisi kama Young Africans tuna mfumo ambao unaweza kumfanya mtu asajiliwe, na hakuna nafasi ya mdhamini kwenye kusajili mchezaji in terms of processing na kumpa mkataba na kusign. Sisi hatuishi na mikataba ya club, mikataba ipo kwenye timu. Kwa hiyo ukimwona mchezaji amesign, maana yake involvement ya timu ipo, na mkataba huu anapewa na club. GSM hawezi kutoa mkataba wa kumpa mchezaji. Kwa hiyo nyie waandishi mnapaswa kuwa ni sehemu ya kueleza umma ukweli. Sisi nafasi yetu kama wadhamini ni kuhakikisha tuna finance transfer zile, na unapo finance transfer zile, maana yake lazima uweke footprint yako kwamba mchezaji huyu amesajiliwa kwa hisani ya wadhamini wetu. Sisi ndio picha ambayo inakuja kutoka. Nyie watu wa media mnapaswa kuwaeleza watu kwamba uhalisia kwamba GSM hana sehemu ya kusign, kwa sababu Kiemba umecheza mpira, mdhamini anayetoa pesa yake kukulipa wewe wakati unasajiliwa hana sehemu ya kusign kwenye mkataba.
Yeah.
Uongo kweli?
Yeah, ni mwenyekiti anasaini kwa niaba ya club.
Anasign mwenyekiti kwa niaba ya club. Sasa mnaposema kwamba GSM labda amesign, na nyie mko mmecheza mpira, mnafahamu wewe umesha sign mikataba ya timu zote hizi kubwa, mnafahamu uhalisia kwamba popote mdhamini atakapokuwepo yeye ana finance ile process, na sisi ndio nafasi ambayo tunayo ya kufinance zile transfer.
Yeah. Lakini pia mimi nimeshashuhudia kwamba mtu wa pesa ndo anashinikiza mtu asajiliwe kwa sababu klabu haina uwezo wa kufanya kile kitu, na yeye anaweka nani zile nani zake kwamba bana, kama ni fulani mimi nitalipa, lakini kama ni mwingine nitajua wenyewe.
Na hicho ndio kitu ambacho kinatokea. Kwa mfano ukisema situation kama hiyo inatokea, sisi Young Africans hakuna mchezaji anayekuja kucheza GSM. Sisi hatuna interest ya mchezaji kumsajili aje kucheza kwetu. Interest ni kumsajili aje kucheza Yanga na atupe matokeo. Hiyo ndio role ambayo tunaicheza. Kwa hiyo viongozi wapo ambao wanabeba responsibility ya kusign na vitu kama hivyo, na sisi kikubwa ambacho tunakifanya ni kuongeza thamani. Kuongeza thamani ya mchezaji, timu yetu iwe na wachezaji ambao wanaweza kuja kutupa matokeo, na ikishindikana pia kama tunavyosema pia mwaka huu tutaendelea si kuwekeza fedha. Na nikueleze tu katika mfumo wa Young Africans kuna pillars tatu ambazo zinahusika kwenye usajili. Cha kwanza ni technical bench, cha pili ni administration kwa maana viongozi wa club, lakini cha tatu ni wadhamini ambao wanatoa pesa zao. Kwa sababu club bado haijafika uwezo wa kusema kwamba inaweza kuweza kusajili 100% bila kutegemea hao wadau ambao tumewaona kwenye mahesabu ya mapato na matumizi. Wamekuwa nafasi kubwa sana ya ushiriki.
Ndio wameweka fedha nyingi sana.
Yes. Kwa hiyo tunaijenga timu yetu, na wakati wa kujenga hizi lawama sisi hatuwezi kuzikwepa.
Bwana. Yeah.
Hatuwezi kukwepa.
Kweli.
Tutazibeba. Nyingine ni positive na ni vizuri na nyie mka recognize vile vitu vizuri ambavyo watu wanavifanya.
Vinafanya, yeah.
Yes. Na kama pia kuna kibaya ambacho mnakihisi au kuna kasoro, mnayo nafasi pia kuzungumza. Kwa hiyo we cannot run away from positive and negative comments kutoka kwa watu.
Bwana, Engineer Hersi, mimi nikushukuru sana. Nafasi hiyo kuendelea kuwapa elimu wana Yanga, wapenzi wa mpira na wadau kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi ndani ya klabu yenu ya Yanga. Hapa Sports Extra ni nyumbani, tunakukaribisha sana bwana.
Shukuru sana. Thank you very much. Nawashukuru sana. Na wakati wowote mkinihitaji, anytime I'm available.
Okay, huyo ni Engineer Hersi kutoka ndani ya klabu ya Yanga. Walau leo alikuwa akitoa elimu kuhusiana na kile kinachoendelea ndani ya klabu hiyo juu ya mfumo wa mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo ya Yanga. Tutakaporejea basi tunarudi kidogo nyumbani kutazama yale ambayo yamejiri leo.